Baada ya shule ya upili ya St Thomas Aquinas Chesikaki, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma kugonga vichwa vya habari kufuatia ripoti ya wanafunzi 54 kupachikwa mimba miaka miwili iliyopita, sasa kuna mwanga baada ya mpango wa kutoa ushauri nasaha kwa wanafunzi kuanzishwa. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Paul Boio amedokeza kuwa tangu kuanzishwa kwa programu ya ushauri nasaha shuleni humo, wengi wa wanafunzi wa kike wametilia maanani masomo yao, huku afisa kutoka shirika la NCPD Lucy Kimondo akisema kuwa kujumuishwa kwa washikadau kutoka sekta mbalimbali kumepiga hatua kubwa ya kukabili mimba za utotoni na unyanyapaa miongoni mwa wanafunzi.
Boy to today. I have never seen him again.
We are implementing a whole community approach where we get all the stakeholders involved, the Ministry of Education, Interior, that is the ones responsible, the national government officers, that is the chief, getting the chief on board, getting the other implementing agencies, so that we have a whole community approach where this child, this boy, this girl is addressed holistically, including linking them to the Ministry of Health. Here is a dispensary around here, so that these young people can be guided as they grow up.
It is on a positive line that we are now doing better. As we speak, the self-esteem of the girl child in this school has improved. The confidence of the students has improved. Class performance academically has also improved. If you look at the threats that we had of chronic absenteeism, we have also seen that many students are now keeping up in school.
Kuna haja